Na leo tulikuwa hapa Generation Hall tukizungumzia mafanikio na mipango ya uendelezaji wa mradi uliokuwa unatekelezwa kuimarisha mafunzo na miundombinu katika vyuo vyetu vya walimu 34. Kwa hiyo ni mradi ambao unaitwa kwa Kiingereza TESP, lakini ilikuwa ni Teachers Education Support Program ambayo ilikuwa inasaidia kuimarisha mafunzo katika vyuo vyetu vya ualimu, lakini pia kuhakikisha kwamba miundombinu ambayo iko katika vyuo hivyo inakuwa ni rafiki kwa ajili ya walimu tarajali kupata mafunzo yao, bila kusahau kwamba ni walimu tarajali ambao ndio wanaelimishwa katika vyuo hivyo. Kwa hiyo masuala ya teknolojia yalikuwa ni ya muhimu sana katika vyuo hivyo. Kwa hiyo mradi uliwezesha vyuo hivi kuwa na kufikiwa na mkongo wa taifa na hivyo kuweza kufanya mafunzo kutumia njia za kidijitali, na vifaa vya kidijitali viliwekwa katika vyuo hivyo, maabara zilijengwa, maktaba pia zilijengwa, lakini pia tuweza kuongeza vitabu katika vyuo hivyo kwa kujiunganisha na mfumo wa kimaktaba unaoitwa COTOL. Kwa hiyo vyuo vyetu vyote viliweza kuwa na access kwenye maktaba hiyo kubwa na kuweza kupata vitabu mbalimbali ambavyo vingesaidia walimu katika kuandaa mafunzo yao, lakini pia kwa wanafunzi kuweza kujisomea. Hatukuishia hapo, mradi ulisupport sana masuala ya ujumuishi na masuala ya jinsia. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu vyuo vyetu vimeweza kuendeleza masuala ya kijinsia kwa kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi, kila mtumishi anapewa fursa sawa katika kazi na katika mafunzo na katika nafasi za kiuongozi. Lakini tunafahamu pamoja na makubwa haya mazuri yaliyofanyika, kama viongozi wa vyuo hivyo wasingekuwa na weledi wa kusimamia masuala haya, wasingeweza kufanya hivi. Kwa hiyo mradi huu uliwezesha pia mafunzo ya uongozi kwa wale wakuu wa vyuo, lakini pia na watumishi wengine katika maeneo mbalimbali. Vile vile mradi ulifanya kitu cha muhimu sana katika dunia ya sasa ambayo imekumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Katika mradi huu tulijenga majengo mapya ya vyuo, na mfano wa chuo kipya ni chuo cha Kabanga. Chuo hicho kilijengwa kwa kuzingatia hasa uhimilivu na ustahimilivu wa masuala ya mazingira. Kwa katika chuo kile unakuta namna ya ujenzi ulivyofanyika inaruhusu kutumia nishati mbadala, inaruhusu kutumia nguvu za umeme mbadala, zinaruhusu kutumia kuwa na upandaji miti. Kwa hiyo tumekuwa na model ya ujenzi wa taasisi zetu ambao unazingatia masuala ya kimazingira. Kwa baada ya kuwa na utaratibu huo, kuwa na modo hiyo, sasa katika mifumo yetu ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali tunahakikisha kwamba mafunzo tuliyoyapata kupitia ujenzi wa Kabanga yanaingizwa katika mwongozo wa ujenzi na hivyo kuzingatia masuala mbalimbali ya uhimilivu na kuimarisha na kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo kwa kweli ni mradi ambao umetuachia alama kubwa, na tumejipanga kama wizara pamoja na wakuu wa vyuo kuhakikisha kwamba masuala yote muhimu ambayo yalitekelezwa katika mradi huo hayaishi baada ya mradi kuwa umefungwa. Tunasema kwamba mradi haujaisha kwa sababu tunaongelea habari ya uhimilivu na uendelevu wa yale ambayo tumejifunza. Kwa kama ni mradi, ni mradi sawa na ile ushirikiano na wenzetu wa Global Affairs Canada umeishia hapa, lakini kwa maana ya utekelezaji wa yale masuala mazuri ambayo yamepatikana kwenye mradi, hayo yanaendelea. Na leo katika majadiliano yetu mtakuwa mmesikia wakuu wa vyuo wameshajipanga namna ya kuendeleza masuala yale mazuri ambayo yamepatikana kutokana na mradi huo. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mradi ukiisha, hatuna sababu ya kusema kwamba mradi umeisha na mambo yameishia hapo. Kwa hiyo tumeingiza kwenye mifumo yetu ya masuala mbalimbali katika sekta masuala yote yale mazuri ambayo yametokea kwenye mradi huu. Tunafurahi kusema ulikuwa ni mradi mkubwa ambao serikali ilikuwa na mchango wake, lakini pia wenzetu wa Global Affairs Canada pia walikuwa na mchango wake. Ilikuwa ni masharti ya ushirikiano huu. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwekeza takriban bilioni 140 kwenye mradi huu, na wenzetu wa kutoka Global Affairs Canada waliwekeza takriban bilioni 92. Kwa hiyo mnaweza kuona serikali imeweka pakubwa kuliko kile ambacho hata mdau wa nje amewekeza. Na hii inadhihirisha kabisa serikali yetu iko tayari kuwekeza kwenye sekta ya elimu, na mnajua mabadiliko yanayoendelea katika sekta ya elimu na kipaumbele kikubwa ambacho serikali yetu kupitia uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kuweka katika sekta ya elimu. Kwa hiyo hii subsector ya ualimu ni muhimu kwa sababu ndiyo inaandaa Walimu ambao wanakwenda kufundisha watoto wetu. Kwa kama hao walimu ambao wanaandaliwa hawatakuwa bora, tunaamini walimu ambao wataenda katika shule zetu za msingi na watakuwa bora. Kwa hiyo serikali iliona ni muhimu sana kuimarisha eneo hilo la walimu ambao wakufunzi na walimu ambao wataenda kuwa sasa ni walimu hapo baadaye. Kwa hiyo tunafurahi kusema kwamba mradi huu leo kimkataba umeishia mwisho, lakini kiutendaji na kuhakikisha kwamba mradi unaendelea, hatuwezi kuongelea habari ya mradi kuisha.
Naitwa Geliad Ebiat Mgaya, mwanachuo wa Chuo cha Ualimu Mpwapwa, stashahada ya ualimu shule za msingi kwa upande wa elimu maalum. Mimi kwa kupitia mradi huu wa TESP ninaamini kwamba mradi huu umeweza kunisaidia kwa mambo mbalimbali ikiwemo na kuboresha mbinu za kufundishia pindi nitakapohitimu mafunzo yangu, kwani mradi huu umewezesha walimu, yaani wakufunzi, ambao moja kwa moja wanaweza kutusaidia sisi kama wanachuo kuboresha mbinu na njia mbalimbali za ufundishaji. Pia mradi huu umewezesha upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia vyenye ubora na thabiti, ikiwemo na kompyuta zenye programu maalum zinazowawezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum kujifunza sawasawa na watu wengine. Pia mradi huu umeweza kusisitiza matumizi sahihi na utunzaji wa mazingira kwa kuhakikisha kwamba wananchi wote wa nchi ya Tanzania wanapika kijanja kwa kutumia kuni poa.
Kwa majina naitwa Meli Faustini Gulu, ni mwanachuo kutoka Chuo cha Ualimu Bustani ngazi ya stashahada. Kutokana na mradi huu wa TESP, yani Teacher Education Support Project, tumeweza kunufaika na mambo mbalimbali ikiwemo na ujenzi wa maabara za sayansi, ukarabati wa majengo yakiwemo mabweni, madarasa, lakini pia na maktaba. Pia tumewezeshwa katika swala zima la upatikanaji wa vifaa vya TEHAMA ambayo kwa sisi walimu tarajali tunaweza kunufaika katika swala zima la matumizi ya TEHAMA tunapokuwa shuleni. Na pia niweze kuiahidi serikali tunapokuwa shuleni kuweza kutumia vifaa hivi vya TEHAMA hasa katika swala zima la uchopekaji wa masuala mtambuka kwa kutumia TEHAMA.